Habari, nikukaribishe tena ndugu yangu mtazamaji katika siku nyingine hii ambapo tunakutana tena katika darasa letu tukiendelea katika mwendelezo wetu wa kujifunza kinanda, na leo tunaingia sehemu ya pili, mwendelezo kutoka siku ile ya kwanza ambapo tulijifunza sehemu ya kwanza, utangulizi kabisa, msingi kwa ajili ya kujifunza kinanda. Leo tutaona jinsi ambavyo tunapata sehemu ya pili ya mwendelezo wa kujifunza kinanda. Kwa hivyo nikukaribishe uendelee kuwa pamoja nami tunapoendelea katika darasa letu. Asante, karibu sana. Asante. Wiki iliyopita tunakumbuka sehemu ya kwanza tulijifunza namna ya kuweka vidole kwenye kinanda na kuanza kutembea kwa mwendo ambao ulikuwa ni msingi, mwendo mdogo kabisa ambao tulijifunza namna ya kutembea kwenye kinanda. Kitu kama hicho tulijifunza. Na leo sehemu hii ya pili sasa tunaangalia namna ambavyo tunaweza kuanza kuongeza mwendo wetu kwenda haraka zaidi kidogo, lakini pia tuangalie namna ambavyo tunaweza tukafanya mazoezi sasa ya kutembea kwenye kinanda chote. Unaanzia huku unaenda mpaka huku na unarudi. Tuzoee mikono inapiga kinanda inaenda huku na kwa mwendo wa haraka. Tukifanya hivyo na kurudia rudia, hatimaye tutakuwa wazoefu katika kinanda. Kinanda nilikwambia ni mazoezi, na kinanda unaweza ukafanya ukakipiga kwa urahisi, lakini lazima uwe na mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo leo tutaanza kama siku tulivyoanza. Leo naomba tutoke kwenye sehemu yetu ya katikati hapa, kwa sababu tunatembea kwenda juu na kwenda chini. Leo naomba tuanzie hapa sote, maana ile C ndiyo hii hapa na ndiyo hii, hii ndiyo hii. Kwa hiyo kutoka hapa tunaanzia hapa, tutaenda huku na tutarudi tena huku. Na zoezi letu la leo, hatua yetu ya pili, tutafanya zoezi, tunaendelea na zoezi letu la vidole, lakini tunaenda katika zoezi la kutembea kwenye kinanda chote. Sasa tunatembea kwenye kinanda chote. Siku ile tulikuwa tunafanya tunaishia hapa tu. Kwa hiyo leo tutaanzia hapa, lakini mwendo wetu tutaenda kwa namna hii. Basi tutaenda kwa namna hiyo tukienda kwa kuruka nafasi moja katikati katika vidole vyetu ambavyo tunavipanga kwenye kinanda. Unapopanga vidole vyako vitano hivi. Sasa leo tunaenda kwa kuruka kidole kimoja kimoja katikati. Mfano nikianza hapa, ninaanza moja, ninaruka namba mbili, ninaenda tatu, ninaendelea, ninarudi. Nikirudi ninatua kwenye ile nafasi ambayo niliruka, ndipo ninaanzia. Ninaruka tena nafasi moja katikati, ninaenda inayofuatia. Nikirudi tena ninatua kwenye nafasi ile niliyoiruka, ninaenda kwenye ninaruka tena nafasi, ninaenda nyingine, ninarudi, ninatua tena kwenye nafasi ambayo niliiruka, ninaruka tena nafasi moja katikati, ninaenda nyingine. Kwa hiyo hivyo hivyo nitaenda mpaka nitamaliza kinanda chote, nitafika huku. Na nitakapofika tena huku ninaanza kwa kurudi chini, kurudi chini mpaka ninafika hapa. Kwa hivyo tuanze.
Umeona jinsi ambavyo tuna uwezo wa kupanda kwenye kinanda chetu mpaka juu, na tunaenda hivyo hivyo, tunarudi chini tena mpaka sauti zile za chini kabisa. Kwa hiyo hili ndio itakuwa sehemu yetu ya pili ya mazoezi ambayo tutayafanya kwa siku ya leo, na kadri utakavyozoea, ongeza mwendo wa kasi. Kasi iongezeke, iongezeke, iongezeke. Kwa mfano, ukishakuwa mzoefu, umerudia rudia na umezoea, angalau basi upige kinanda kwa namna hii. Kwa hiyo utafanya hivyo, utafanya mara nyingi, utarudia, unakimbia, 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 unakimbia. Haya ni mazoezi. Usiogope kukosea. Unapofanya mazoezi, makosa yapo. Ni sehemu ya kulainisha vidole, kuvizoeza. Kwa hiyo utakosea, lakini ukikosea mara moja, fanya mara ya pili, ukikosea mara ya tatu fanya hivyo hivyo, nenda zoea, zoea, zoea. Mwisho wake vidole vyote vitakuwa vimezoea kabisa kutembea kwenye kinanda kwa spidi, lakini bila makosa, makosa yasiwe mengi. Kwa hivyo hili ndilo zoezi letu la leo, na nikuombe basi endelea kufanya mazoezi haya, na kwa kadri utakavyofanya zaidi, unajua mafanikio yatakuwa makubwa. Kwa hivyo tutakapoonana tena katika mazoezi mengine, mwendelezo wa mazoezi yetu, najua utakuwa umepiga hatua kubwa, ile ya kwanza, hii ya pili, na itakapokuja hatua ya tatu utakuwa umekwenda kwa kiwango kikubwa. Endelea kuwa pamoja nasi. Asante.